Wa Simba Fans TV, tayari msafara umefika hapa katika viwanja vya Coco Beach, Dar es Salaam.
Nenda kwenye bango la Bagamoyo Sugar, banda la kwanza la pili.
Naomba nisikie. Oh, Kalami, nishikie.
Watu wa N-card wako pale, nunua tiketi yako kwa ajili ya kwenda kumuona mnyama tarehe 20.
Huyo ni Ahmed Ally akizungumza na waandishi wa habari baada ya kuwasili hapa katika fukwe za Coco.
Sogea kwenye banda la Bagamoyo Sugar, banda la kwanza la pili, utanunua tiketi yako kwa ajili ya kwenda kumuona mnyama tarehe 20.
Na nikwambie tu kwamba anakwenda kufungua rasmi uzinduzi wa African Football League Bonanza.
Toroka uje kama una jezi wako wa manyokanyoka matikiti maji, shughuli hii haikuhusu, tuachie wenyewe, wewe tembea na Yesu mbele.
Watoto watakula na wa kucheza mpira watacheza. Kila mtu atakuwa na shughuli yake mbalimbali hapa, ili mradi lengo kuu litimie la wanasimba kufurahia.
Ni bila shaka ni siku kubwa kwa wana Simba, kwa wana Rungwe.
Hatari nusu Simba wanaga jambo dogo, shughuli tunayo leo.
Kwa yule ambaye bado hajafika hapa, semaji, una uhakika kusema kuwa kuna burudani kubwa kiasi gani?
Nataka niwaone mabaharia wanaojua kuogelea na sasa
Burudani ni kubwa. Simba huwa hatuna jambo dogo, na ukizingatia leo ni ufunguzi wa hamasa kuelekea African Football League.
we wazee wa kapu la magoli
Kwa hiyo hatuwezi kufanya kitu kidogo, lazima tufanye kitu kikubwa, na katika sehemu kama hii tunaamini ujumbe wetu utawafikia Watanzania wote ya kwamba wana jukumu la kuja uwanjani tarehe 20 ya mwezi huu wa 10.
kama kawaida, hatari.
Semaji, kuna kitu cha special ambacho watu watakiona hii leo hapa?
Wanasimba, tukukutana hapa ni special. Moshe kuona timu ya mpira inakuwa na shughuli beach. Mara nyingi beach tumezoea kuona matamasha ya muziki wa kina Fiesta na matamasha mengine kama hayo, lakini Simba Sports Club tunaleta beach, watu kuja kula upepo wa nchi wa bahari, na baada hapo watu waelekea uwanjani tarehe 20.
We toroka uje, sogea kwenye bango la Bagamoyo Sugar, banda la kwanza la pili, nunua tiketi yako kwa ajili ya kwenda
Nasemaji, watu wametii bana, hapa zimetawala nyekundu na nyeupe pekee, hamna rangi mchanganyiko.
Atakiwe mtu mwingine yote ambaye sio Simba hii leo.
kumuona Che Malone Fondoh.
Ile bahari unaiona pale tumeikodi Simba kwa masaa 12 ya siku ya leo.
Nunua tiketi yako ya kwenda kumuona Aishi Manula, amerudi.
Kwa hiyo mahala ambapo mwana Simba amekwenda kuenjoy hatakiwi kuchanganyikana na mtu mwingine.
Nunua jezi yako.
Sawa sawa, semaji, karibu sana bana.
Asante sana bana.
Yes, mtazamaji wa Simba Fans TV, huyo ndio semaji
Hatunaga jambo dogo.
akitimba kwa kishindo kweli kweli, akisindikizwa na baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba, akisalimiana pia na baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba ambao wamewasili hapa katika fukwe za Coco kwa ajili ya kuweza kufuatilia ni kwa namna moja ama nyingine bonanza hili la African Football League Simba Bonanza ambalo litapigika hapa hivi punde.
Bibi Meli anakuambia jezi zipo, sogea. Watu wa NMB wapo. Jezi ya Super League ya
Na nikwambie tu kwamba
Sogea jirani jamani, turudi kwenye mahema, tukae kwenye vivuli
mashabiki wamekutana, wanapongezana, lakini pia wanabadilishana mawazo wakiwa na semaji lao, semaji ambaye maneno ya mashabiki wengi anasema amekuja kubadilisha maisha ya wanasimba.
wapi?
Ametoa Simba ofisini, ameileta Simba mikononi mwa wenye Simba yao ambao ni mashabiki kindakindaki wa klabu hiyo. Na nikwambie tu kwamba leo hapa patachimbika kama alivyosema semaji la CAF kuwa wamepakodi fukwe hii ya Coco, basi leo patachimbika hapa.
Leo hatutomwacha mtu salama.
Na ngoja nikuoneshe kile ambacho kinaendelea hapa.
Kanunue tiketi yako mapema. Hamasa, hamasa, naomba mshuke kwenye gari mje huku watu wa hamasa.
Hawa ni mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamewasili hapa katika fukwe hizi za Coco.
Hamasa, naomba mshuke kwenye gari, njooni kuchafue vumbi huku.
Hawa ndiyo mashabiki wa Simba Sports Club ambao wamewasili katika fukwe za Coco Beach.
Watu wa hamasa, faida.
Ukisema beach maanisha ni fukwe.
Naomba tukanunue tiketi Bagamoyo Sugar, banda la kwanza la pili.
Kwa hakika mandhari inapendeza katika fukwe hizi, na kila mmoja anatamani aweze kujua ni kitu gani kinafuata baada ya kuwasili kwa semaji la CAF ndugu Ahmed Ally.
Watu wa N-card wako, nenda ukanunue tiketi yako kwa ajili ya kwenda kumuona mnyama tarehe 20. Sisi ni wakubwa.
Na hii ndiyo ndinga ya semaji la CAF ndugu Ahmed Ally. Hii ndiyo ndinga ya semaji la CAF ndugu Ahmed Ally, ikiwa na bendera ya mnyama. Na huu ndio msafara ambao umewasili hapa ukitoka makao makuu ya klabu ya Simba pale Msimbazi. Na kule pembeni mashabiki wa Simba wakichagiza chagiza na Kigoma.
Wekundu wa Msimbazi Simba wakiingia katika kiwanja katikati baada ya moja kati ya mstari wa wimbo wa King Faida waambia kwamba twendeni kati kati kati, na wao bila kuwa na ajizi aina yoyote wametinga katikati ya uwanja huu ambao utatumika katika bonanza hili,
DJ, weka madudu hayo. Naona watu wa hamasa wako ndani ya stage hapo. Weka mawe hayo.
na hao ndio wana Simba wenyewe ambao wamefika hapa katika fukwe ya Coco, wanatoa burudani kweli kweli. Yaani hapa hatupoi hatuboi. Kama hivyo ambavyo unawaona
Hatari.
mashabiki hawa wa Simba Sports Club
Twende, twende.
ni hatari na nusu. Huyu ni Justin Mwakitalima.
Simba ina shughuli dogo, Simba haina jambo dogo. Mnyama na jambo lake. Hatari nusu na robo. Tunauchafua ufukwe wa Coco Beach leo. DJ, niwekee madudu hapo vipi?